Siku ya wakina mama leo tuko Mlimani City, wakina mama wengi sana wamejitokeza na mbele ya kamera yupo mwanadada mrembo sana. Nipige naye story kuhusiana na siku hii muhimu sana kwao. Labda yeye kwa upande wake ana kipi cha kuzungumza. Dada, mambo?
Safi.
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona umependeza sana.
Asante.
Ulikuwa uliipania sana siku hii.
Namna kawaida.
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 Kwa wakina dada, siku hii kwenu ni siku yenu, siku yenu kama mwanamke, una feel vipi siku kama hii?
Kwa mimi binafsi yangu naona kama ni baraka au neema kutengwa siku kwa ajili ya wanawake, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Wanasema mwanamke fundi, mwanamke mlezi, mwanamke mwajibikaji, mwanamke nguzo ya familia, ama mwanamke tukirudi kiimani ni kama wanasema jiwe kuu la pembeni. Kwa mwanamke ni kila kitu. Kwa hiyo kutengewa siku kama hii mimi naona ni heshima kubwa na ni furaha kwa wanawake wote.
Unahisi hapo awali ama hapo miaka ya nyuma, endapo siku hii ilikuwa haina umaarufu mkubwa sana hapa kwetu Tanzania, unahisi kwa kipindi hiki cha karibuni siku hii kuwa na umaarufu na kutangazwa sana na serikali kuionekana kuisapoti kwa asilimia kubwa, na tumeona pia media tofauti kama leo Diamond Platnumz na baadhi ya media nyingine kuisapoti, unahisi ndio kitu ambacho sasa hivi kinafanya wanawake wengi wajitambue zaidi?
Kwa upande mwingine, unajua miaka iliyopita nadhani kidogo hata kiutandawazi tulikuwa kidogo nyuma. Lakini sasa hizi mitandao nini nini na hivi vyama vya wanawake, haki za wanawake, sijui TAMWA, TAWLA, hivyo vyote vinasaidia au vimesaidia kuiboost hii siku kutokana na namna mwanamke alivyokuwa anachukuliwa kwenye jamii. Mwanamke alikuwa hapewi kipaumbele hasa kwenye ngazi ya familia. Huko kuna familia ambazo mwanamke si kitu, mwanaume ndio kila kitu. Kuna familia ambazo mwanamke si mrithi, kwamba anaonekana anapeleka mali kwingine. Hiyo dhana saizi hata kimakabila imefutwa kutokana na namna hivi vyama ambavyo vimerudisha hii siku na kuirudisha tena kuonekana kama kwanza ya kila mwanamke. Zamani ilikuwa watu maalum, labda wanaojiweza, wanakuwa na vikundi vyao, lakini angalia hapa leo mpaka watu wa hali yoyote ile, yani wamechanganyika na wote wamekuwa kitu, hajulikani mwenye uwezo wala asiyekuwa na uwezo. Haijawekwa kiingilio kwamba mtu wa level fulani akae huku, mtu wa level fulani akae huku, wote wamejichanganya. Kwa hiyo hii naona hivi vyama vimesaidia na serikali pia, na hizi media zinasaidia. Ukiangalia kila media karibia huu mwaka wa 4 wa 5 mfululizo, kila media ina kauli mbiu yake, ina siku yake na kongamano lake. Kwa hiyo ni wewe mwanamke uchague uende wapi. Yaani kama hujapata kwa kwenda siku ya leo, hujapata mtoko, ndio mitoko yenyewe. Jana watu wameenda kwenye nini, semina ya akili nini nini sijui. Lakini hivyo afya ya akili. Jana watu walikuwa kwenye afya ya akili. Jana wengine walikuwa Moshi sijui wapi, leo wengine wako hapa, wengine wametumia familia, wengine makazini. Tunaona hapa walimu wapo. Nimeona watu wa National Housing wapo, watu wa TBS wapo. Kwa hiyo hata maofisi na makampuni yametambua hii siku kiasi cha kuwaruhusu watu leo Jumatatu, lakini imeruhusu watu siku ya kazi kuja kwenye kitu kama hiki. Ni hatua moja kubwa kwa Tanzania naweza kusema.
Wewe upo hapa mjini, upo Dar es Salaam, lakini kuna bibi yetu ambaye yuko kijijini kule. Ukiambia mambo haya labda pengine atakuwa hafahamu kutokana na zama ambazo waliwahi kuishi huko nyuma. Wewe kama mwanamke ambaye tayari umepata uelewa na ufahamu zaidi kuhusu siku hii muhimu ya wanawake, kuzijua baadhi ya haki za mwanamke zinatakiwa ziwe vipi. Je, tunawasilisha vipi kuhakikisha hicho ulichokipata bibi yetu kule kijijini na ndugu zetu wengine ambao wapo huko kijijini wanakipata, wanafaidika kupitia hicho ambacho unacho wewe?
Kidogo nikusahihishe. Sisi tuko hapa kama ngazi ya taifa naweza kusema. Kuna ngazi ya mikoa, ngazi za wilaya, mpaka vijijini. Haya matukio yanafanyika, wanakusanyika. Hapo unaweza kuona kuna wanawake labda wamevaa sare sare. Hizi sare zinatembea mpaka huko, mpaka vijijini. Mimi bibi yangu yuko Masasi, amenipigia simu asubuhi, area siku ya mwanamke duniani. Anaenda mkoani, wenyewe wanaita mkoani kama manispaa hivi, anaenda mkoani kwenye hilo tukio, kwenye hiyo sherehe. Kwa Kwa hiyo ipo inajulikana.
Lakini Masasi si mjini pale. Masasi
Masasi kijijini, kijiji kinaitwa Lukuledi. Umeelewa? Lukuledi kabisa ndani. Kwa hiyo kidogo inaeleweka. Inaeleweka kwa kiasi chake, lakini pia uelewa unatakiwa upelekwe sana. Sana, kwa sababu wote tumeng'ang'ania hapa. Wote tumeng'ang'ania mjini. Lakini utokee mwaka mmoja labda watu kama waandaaji labda kama hawa Wasafi ama wakina Dina Marious wanaandaa Kitchen Party Gala, waamue mwaka huu hatufanyi Dar es Salaam. Mwaka huu tunaenda mkoani, labda tunaenda Katavi. Katavi yenyewe hatuendi mjini, tutajikita kwenye wilaya fulani. Watu watatoka wilaya zingine kuja pale kwa ajili ya hili tukio. Labda yatafanyika matangazo, road show nini, watu wajue kwamba kuna kitu kitatokea. Tunatakiwa tufikie hiyo point. Tusijiweke tu hapa, tusing'ang'anie hapa. Ni kweli kuna mtu ajui kwamba kuna siku ya mwanamke, ajui, na kuna mtu mwingine ajui kama labda kuna siku ya mama, kuna siku ya baba. Kuna watu hawajui. Sisi wenyewe tumejua siku hizi, tunakuwa tena baada ya kuwa wamama na sisi. Baada ya kuwa wamama ndo tumejua kuna hivyo vitu, lakini tulikuwa hatujui. Kwa hiyo uelewa unatakiwa upelekwe zaidi zaidi huko.
Labda mimi kwa kifupi nifahamu, kwa sababu naongea na mwanamke jasiri, shujaa. Labda Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Top Level TZ, nifahamu, watu wafahamu kitu ambacho dada yetu unakifanya na kuonyesha ujasiri wako sasa kwenye biashara zako, mambo yako mengine kazini kwako. Labda naongea na mwanamke ambaye anafanya mishe gani hapa, ni mradi wengine ambao wanakutazama waweze kuchukua chochote kutoka kwako.
Kwanza unaongea na, naweza kusema mama, kwa sababu ni mzazi. Ni mzazi ambaye naweza kujiweka kwenye level nyingine, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma nilikuwa single mama. Na nilizaa nikiwa na umri mdogo. Mimi nilipata mimba nilikuwa kidato cha 3.
Cha tatu.
Neno moja tu ananiambia babangu, sitaki mpumbavu asiyesoma nyumbani kwangu. Ukijifungua shule. Kwa hiyo mimi nimejifungua sikunyonyesha shule. Nilikuwa na miaka 18.
18.
18, yani najifungua na miaka 18, lakini mimba nilikuwa na miaka 17. Na leo niko hapa nilipo hapa, nimekuja na mwanangu wa kwanza wa kiume.
Wa kwanza.
Sijui yuko wapi, alikuwa nyuma.
Yupo anakaa wepo hapa.
Sijui yuko wapi. Yupo hapa hapa, lakini nahisi yuko around. Niko na mwanangu wa kiume.
Naye ana miaka mingapi?
Ana miaka 18 sasa.
Acha 18 si mkubwa jamani, kama mimi.
Amemaliza form 4. Na amefaulu vizuri, anasubiria kupangiwa shule. Ni mtoto ambaye nimemlea mimi. Nimepambana mimi kama mama kwa kushirikiana na wazazi wangu. Lakini baba yani alikimbia. Kifupi alikimbia, tena alikimbia nchi baada ya kuona tofa nimeharibu. Alikimbia nchi kabisa, hayupo Tanzania na hajawahi kurudi. Mpaka leo hajawahi.
Tukija hapo sasa, maana umetuingizia story nyingine. Unahisi kwa nini wakina baba wengi zaidi huwa wanazikimbiaga mimba mapema, huwa wanapoona kama mambo yamekuwa magumu hivi? Kuna kitu gani ambacho huwa kama mama unakihisi?
Kukimbia mimba kunatokana na situation ilivyo. Labda huyu kampa mimba mwanafunzi, mwingine hayuko tayari. Mwingine anakuambia mimi siko tayari. Labda kama wewe unataka sawa, lakini mimi siko tayari. Huo ndo mwanzo wa kukimbiana.
Kwa upande wako unahisi baba wa mtoto wako alikukimbia wewe kwa sababu alikuwa anaogopa kama wewe ni mwanafunzi, ama alikimbia kwa sababu ya matatizo mengine labda?
Kwanza alikuwa anaogopa kwa sababu mimi mwanafunzi, alafu pili babangu mwanasheria. Pili babangu mwanasheria. Kwa hiyo alijua hapa yani lazima jela naiona.
Na mimi ningependa kufahamu labda nani mwanao sasa kwa upande wake baba yake mpaka sasa hivi anamfahamu ama hamfahamu kabisa?
Yani bila kutarajia mwaka huu, mwaka jana nilishika simu yake. Alikuwa akirudi likizo anakuwa na simu yake hii. Akiondoka anaiacha. Sasa ameondoka ameiacha, nikashika simu yake. Nikaingia WhatsApp nikakuta wanachati bila mimi kujua. Wanachati. Mimi kujua nikakuta wanachati nini nini nini. Yaani wanaambiana vitu vingi. Nikauchuna, sikutaka hata kumshtua. Mwaka huu amemaliza shule amerudi. Mwaka jana amerudi, juzi nimeshika tena. Nashikaga bila hata yeye kujua. Nikaangalia, nina tabia ya kufuatilia vitu anavyofanya mtoto. Nikaingia nikaangalia nikakuta tena wanachati, anamwambia nataka laptop kwa ajili ya chuo nini nini. Nikagundua wenyewe wanawasiliana bila mimi kujua, wakati mimi sina mawasiliano naye.
Haujui kabisa yani.
Sijui, na mwenyewe shahidi anajua. Hivyo
Ukaona mtoto wa kiume, watu wengi wanasema kwamba endapo hata akiwa mbali na baba yake, kama kuna tofauti, huwa wanasema baadaye lazima atakuja kumtafuta baba yake. Unahisi labda pengine mwanao ilifikia time ya kuona kama sasa nimtafute baba nimjue, na labda aliogopa kukuambia wewe kutokana na Na aliona labda mama pengine utakuja kukasirika baada ya kujua hilo ama vipi?
Ni kweli, sio tu mtoto wa kiume, hata wa kike. Watu wanasemaga wewe lea, baadaye atawatafuta. Sawa, atawatafuta akiwa na akili zake, kwa sababu atakuwa anajua haki yake, na kama mzazi ana moyo wa kumtafuta mtoto wake pia atamtafuta. Ndicho kilichotokea kwa huyu. Huyu alikuwa anachat na shangazi yake bila mimi kujua, na ndio alompa contact za babake. Mambo yao wenyewe yanaendelea vizuri bila mimi kujua. Kwanza ilikuwa ugumu hata kwake kuniambia, kwa sababu ananijua mimi mkali. Yaani mkali mpaka anajijua. Na nikimchenjea anajua hapa kimewaka. Pamoja na huo umri alikuwa nao. Ni mtoto ambaye behave kama mtoto, sio kama kijana. Anaishi vile ambavyo mimi nataka. Kama leo ni siku ya wanawake, nimemwambia hii siku ya wanawake, lakini twende. Kuna kitu utajifunza, hautatoka hivi hivi. Kwa mfano jana walikuwa wanaongelea masuala ya afya ya akili. Sio tu kwa wanawake, hata vijana. Wameongelea addiction. Addiction ipo kwa kila mtu. Kuna mtu mwingine hata akiumwa kichwa, Panadol. Sasa nyingine kuna anatakiwa anywe maji tu ajisikie vizuri. Akifanya hivi dawa ile nao addiction. Kwa hiyo huyu kwa umri wake kuna vitu anapaswa kuvijua. Leo anaposikiliza haki ya mwanamke nini nini inamjenga kwamba hii ndio haki ya mwanamke. Kumbe hata na mimi nikija kuwa na maisha yangu mwanamke niishi naye hivi. Na mwanamke sio tu mwanamke wake, mimi mama yake, ana mdogo wake wa kike. Pia anatakiwa ajifunze namna gani aishi na yule mdogo wake.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz, napiga story na mama ambaye ni mama jasiri na mama shupavu kweli kweli. Kwa vitu ambavyo umeviongea unaweza ukatoa komenti yako hapo. Ana mtoto mkubwa kabisa ambaye amempambania mpaka kufika hapa. Labda kidogo nipige story dakika moja na kijana mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Poa, safi kwema.
Poa, bwana, hapa naongea na nani?
Unaongea na Sharon Masudi Mtimbuko.
Leo ni siku ya kina mama na nimeona umeongozana na mama yako, labda kama kijana ama mtoto unaweza ukazungumziaje siku hii, na ikiwa una mama ambaye naye ni jasiri na ni mpambanaji ambaye amekupambania mpaka kufika hapa?
Tukizungumzia siku ya leo ni siku bora sana katika siku, unaona, kuwa imeteuliwa kama siku ya kina mama, unaona, kwa kuwa wameonekana mama ndio vyanzo bora vya kila kitu, yani mama ni chanzo cha uchumi kwa kila sehemu, unaona. Kwa hiyo ndio maana ikatenga siku kama hii, siku bora kwa kila mama. Ndio.
Mama ametoka kuongea bwana, imekuwaje bwana mpaka ukamtafuta mzee pasipo mama kujua? Kuna kitu gani ambacho kilikuwa hapo katikati? Ulihaha sana ama kulikuwa kitu gani?
Amna, kawaida.
Kwa nini ulimficha sasa bi mkubwa?
Yaani kama ningekuwa pembeni angesema
Ama unaona kabisa kama bi mkubwa labda pengine angejua, kungekuwa kidogo angekuwekea kaukali kidogo, kutokana na mzee alikuwa mbali na wewe kwa muda mrefu zaidi, na ikiwa mama amekupambania sana mpaka kuhakikisha unafikia masomo yako na unapata mahitaji mpaka kufika umri fulani, uliofia kitu hicho kwa bi mkubwa, labda pengine angekukazia hivi.
Nilihofia kwa sababu kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa, unaona. Kwa hiyo nikaona hapa naweza nikamwambia akanikubalia, naweza nikamwambia akanikatalia, ndio maana kakausha fresh.
Lakini sasa hivi si fresh, unaongea na mama na baba naye fresh.
Siku moja moja kwa miezi, mara moja moja kwa miezi.
Bi mkubwa, labda kwa maneno mawili ya mwisho, labda kuna mpango labda sasa hivi labda umeolewa ama vipi na mtu mwingine,
sasa hivi nimeolewa na ni mama tena hivyo.
pengine labda usingeolewa, labda pengine kutokana na ukaribu ambao umejaribu kujenga wewe na mzee wake, labda tungerudisha tena nyuma.
Sidhani kwa sababu hata huo ukaribu haupo. Yaani haupo. Kwa sababu tangu kipindi hicho ilitokea hiyo situation, maisha mengine yaliendelea, nilifocus kwenye shule hivyo, nikaendelea hivyo, nikaja kumaliza, nikafanya na mpaka sasa hivi nafanya vitu vyangu vingine bila hata kuwaza kwamba kuna mtu. Nilikuwa na focus kwa huyu.
Wewe ni mwanamke wa nguvu na nimeona kabisa una nguvu ndani yako kutokana na vitu ambavyo umevifanya tayari. Nataka umpe neno moja mwanamke ambaye labda pengine yupo amepitia situation kama hiyo, lakini anaelekea kukata tamaa ama pengine amekata tamaa kabisa na vitu ambavyo amefanya, kwa sababu wapo wengine ambao wanapewa ujauzito na wanakata tamaa kabisa na wanavurugika maisha yao kabisa. Unaweza kuambiaje mwanamke wa staili hiyo, ikiwa na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umepitia huko?
Kwanza zama zimebadilika.
Sasa hivi mpaka kwenye ma TV wanatangaza afya ya uzazi. Nadhani hata wanafunzi ambao wamefikia umri wa kupevuka wanaona matangazo na wanashauriwa kwenda kupata afya ya uzazi ili asitokee yale ambayo sisi wengine wakati wa mambo hayo hayajawa yalitutokea. Pili, mimba sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa kusoma labda, wala sio mwisho kwamba kuwa mama labda ndio umemaliza au umeisha. Haiko hivyo. Ni namna wewe mwenyewe unavyojipanga kwamba hali imeshakuwa hivi, nakubaliana nayo, nitasimama hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, basi. Lakini sio mwisho. Kama bado uko hai sio mwisho wa chochote. Kama ingekuwa mwisho, mimi nadhani labda nisingesoma tena, ningekaa tu nyumbani nikalea mtoto ikaisha, nikazaa mwingine, nikazaa mwingine, si ndio mwisho? Lakini haikuwa hivyo, nilipambana na namna ya vile mimi ninavyotaka kuwa, na mpaka leo nimekuwa mimi ambaye nilitaka kuwa. Leo mimi naitwa Judy au Mama Sharon au Mama Lisa. Leo mimi naitwa Juju's Food. Na sehemu yangu ya chakula nzuri ambaye mtu yoyote wa level yoyote anaweza akaja akakaa akala. Kutokana na vile ambavyo mimi nilikuwa nataka iwe. Na ndicho nilichokuwa nakitaka.
Fuatana Top Level Tz utaka kupiga story na mama na mtoto wake. Kwa story ambayo amezungumzia, unaweza ukaacha komenti yako hapo. Umeionaje hii? Je, imekuvutia kwa staili gani? Acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa. Lakini mimi nikupongeze mama yangu, labda wanakwambia kwamba wengine wanakataa kuzaa mapema, lakini wewe nikupongeza kwa sababu sasa hivi ukitembea wewe na Sharon unaonekana kama mtu na mdogo wake bwana.
Sana sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.